Ulikuwa high school unamaliza, unaulizwa utakuwa nani? So dream zako zilikuwa gani?
Okay, mi first of all nikitoka high school nilikuwa na ile dream ya kukuwa engineer, unaona?
Eh, uko engineer.
Nilikuwa na ile dream ya yenyewe nataka tu kukua, in fact nilikuwa nataka kuwa civil engineer.
Yeah.
But reality after high school sikuona mambo haikuenda hivyo mazee.
Au kufikisha hizo points.
Sikufikisha hizo point.
Za kuuliza question nyingine, after campus una aspire kufanya kitu gani ama kazi gani?
Naam. Okay, na aspire kukuwa magistrate, from a magistrate ni grow from there maybe to a judge, but maybe kutoka reality huko nje manze, labda uanze na kuuza maji ndo ukuwe saa magistrate.
Kuuza maji ndo kuwa magistrate. Wewe uko umetoka university, you have the papers, si ndio? Right? Na umetoka pale nje, but unajua sahii hakuna kazi. Taifa yetu sahii kazi ni kidogo sana, si ndio? So ungetaka kufanya kitu gani ingine yenye ingekuweza kukuweka kilife kwanza? Unajua wazee ama wazazi wametarajia wewe ukifika hapa, ukitoka campus utapata kazi direct, lakini kuna ile reality sasa ya life hawako wanaielewa. So wewe ungekuwa unataka kufanya kitu gani ndio at least ukuwa unaweka kitu kwa meza ndio ukuwe maisha yako isikuwe mabaya vile. Juu unajua sahii nayo ni ngumu kupata kazi.
Okay, definitely maybe ukitoka huku nje maybe ukuwe kitu kama a businessman so that ukuwe unafanya biashara zako, side hustle apart from hizi kazi za kukuwa employed, watu wajiajiri, kitu kama kuwa sole proprietor, entrepreneur hivi, so that uanze biashara yako.
Eh, ukuwa una launch your own business na kuget, yeah. Ukuwe sole proprietor. Yeah. Something of that sort.
As long as upate tu venye unaweza pata ka capital kidogo, ufikirie idea mzuri ya kuanza biashara and then
Ndio uone kama kazi itajipa mbele mbele, ukuwa utasonga, utatoka block.
uone kama utatoka block. Bana.
Mi nilipata beshte yangu mwingine akanambia campus huwa unasoma ukiwa na ile aim ya kuwa ukitoka utapata kazi, lakini ile ukweli hakuna kazi.
Hakuna kazi.
But alinisaidia akanipea book ingine inaitwa The Rich Dad Poor Dad.
Huko nje hakuna kazi.
Ni an entrepreneurial book yenye unasoma business ideas. So nikaona ile Rich Dad after alikuwa student, eh. Unajua kuna A student na yule wa chini, huko tunaita wale wa F, but kuna A student na yule wa E mwenye anapatanga ile, yeah, so unapata ile ya pembe tatu. Unajua ukiwa high school ukipata hiyo ni aibu, hata satia upewi. Saa Rich Dad alikuwa ni mtu ile ashikanishi yani pale daro. Saa kitu alikuwa anafanya, like alikuwa aliona masomo haiwezi msaidia, anasoma lakini wale watu wenye wako like yani wako mbele yani hawezi wafikia. So kitu aliamua, ali drop out shule akaanza kufungua small business. Unajua huyu msee alifail sana, ameanza tu kufungua kigrosa na anaanza kuanguka. Wewe ungefanya aje? Like unaanza kufungua biashara ndio inaanguka sasa.
Sasa unajua hiyo ni mentality ya kutoka, sema umetoka campus, hujakuwa na ile life, hujakuwa street smart, unaona?
Eh, street smart. Kuna street smart na book smart.
Inataka ukuwe street smart na book smart, unaona?
Eh.
Unapata like mtu amegraduate hapa na first class, akitoka huko nje hauko street smart.
Yeah.
Umezoea tu kwenda laibo kutumia kuandika kurudishia lek Kenya kutumia materials za shule arudishie lek Kenya amesoma.
Ako street smart. Bana. Kutumia materials za pale shule arudishie ile chenye amesoma.
Akitoka huku nje hata hakuna kitu anaweza produce, unaona?
Hakuna. So kuna mtu ako street smart na book smart. Sasa unapata Rich Dad hakuwa book smart, alikuwa street smart student. Sasa the moment alitoka pale nje aka come up with idea ya kufanya business. So unajua sasa watu wenye wako na pesa ama watu wako na doo ni watu hufanyanga business. Unapata payslip haiwezi kupeleka mahali. Unapata a JSS teacher analipa almost 17K, of which Dogo Mcoast pale 17K anaweza ingiza within a month na ile YouTube channel yake. Una get? Dogo Mcoast sahii ni akwanga rich boy, unasikia? Lakini wamama, acha niwaambie msifuate Dogo Mcoast mkampoteza. Saa
Msinipotezee huyu ndugu yangu.
Dogo Mcoast akwanga rich. So unapata JSS teacher anapewa 50 17 inakuanga 17K ya JSS.
Salary ya ina range just a
Yeah, wale moso wale interns. Hata unapata hii Kenya ni hata tunafanya tumesahau. Ni juzi juzi tu unasikia wame strike. Kulikuwa na hii strike ya teachers before ya lecturers. Unapata JSS teachers wenye walikuwa interns walienda waka strike. After ku strike walikuwa wanataka kuongezwa Mshahara, lakini walikuwa wanataka kuwa confirmed kwa ile system ya government.
Kuongezewa mshahara.
Sasa wakiconfirmed at least watakuwa na kapesa kidogo, lakini pension slip pia hakuna. So unapata hii Kenya ni mateso. Saa ile payslip, yule mwalimu imagine anapewa 17K, ako na family, ako na watoto. Tuseme for example ako na watoto wawili, ako na bibi, alafu ako na wazazi wanamtegemea. Hiyo 17K itampeleka wapi?
Unajua 17K sahii actually Kenya pekee Si pesa mingi.
si pesa mingi.
Hata sidhani kama inaweza simamia rent, Bado isimamie kama kuna fee ya mtoi inafaa ulipe, bado umbuyie vitu anataka, bado alale vizuri, akule vizuri pia.
Haiwezi. Na kuna hizi basic necessities zenye mama anataka hawezi pata.
Bado upe mama za nywele.
Bana.
Unaona sasa Kuna za kwenda kwa chama bado.
Kuna zile za kuenda kwa chama. Na we bado hujanunua toja mpya.
Bado hata hujapata za mzinga weekend.
Bana, mateso.
Mateso hii sasa huwezi make
Saa, Rich Dad akaona hawezi kuwa rich kupitia payslip. Cause 17,000 ukitoa pesa ya rent, tuseme unaishi four cornered mansion, ile ya comrade, ile yenye ni single.
Oh, ile ya comrade.
Ukiingia hapo kwenye umeingia ndio utatokea. Kwenye umeingilia ndio utafanya nini?
Utatokea.
Utatokea.
Yaani unatokea nyuma ya pazia hivi kama kama mganga.
Unatokea nyuma ya pazia kama mchawi.
Unatokea nyuma ya pazia kama mganga.
Yaani, hiyo sasa, hiyo nayo sahii huwezi lipa less than 3K, si ndio? Kwa sababu itakuwa na maji na stima. Ukipiga hizo expenses, hiyo ni 3K tumetoa. So the moment tunatoa 3K from 17K, umebaki na ngapi?
Ukitoa hapo already ishabaki kitu kama 14K.
Ishabaki na 14. Hakuna chakula sasa ya mwezi. Tuseme per day unakulanga so moja. We na wife unakulanga so moja. Per month hiyo ni 30 days. Hiyo ni 3K, si ndio? Hiyo ni 3K. Ah, hiyo haiwezi. Tuseme unakula tu so per day. Unajua hata Dogo Mcoast hawezi kula 100 per day. Nakula more than that. Na unajua the policy ile ina measure poverty in Kenya, tunasema ni mtu mwenye ana spend less than a dollar. Unajua $1, $1 US is equivalent to how many shillings? How many Kenyan shillings?
Around 126, 128 hapo.
Around 120. Na sasa hata imeshuka, si ndio?
That range.
Ilikuwa 140 but sasa Imeshuka.
Imeshuka.
Alafu tunasema economy imekuwa stabilized. Hey, tuko na mchezo Kenya. Eti tumestabilize economy kwa kuangalia US dollar. Tuna measure our own currency using other countries' economy. Hey, mbona hey, Kenya bana.
Kenya
Tuko nyuma. Like our currency inafaa ikuwe juu tucompare na like tunafaa sisi tukuwe a good example, countries zingine zikuwe zina measure the economy kupitia currency yetu.
Compare.
So unapata watu kaa Tanzania eti wametushinda. Nilikuwa Daro hivi man, nasikia Leke akisema president wetu ametestify kama Tanzania, our neighboring country, wenye wanaongozwa na mama mwenye nimesikia akisema hata ananga doctorate hiyo PhD ananga.
Hayuko educated that kama president wetu.
Like amesema hayuko educated kama wetu compared to wetu, wetu wako more educated kuliko yeye, si ndio? Si tuko na doctor bana, si ndio? Eh, ako na PhD.
PhD, sijui hiyo PhD yake
Lakini pale kwa development na kufikiria akasema yule wa kule Tanzania amedevelop nchi yake, sahii kuko tu vizuri, like barabara ziko infrastructure Development ziko tu sawa.
haifiki. Haifiki huko. Ukiangalia in terms of infrastructure, ziko sawa. Hizi roads.
Like unaingia Dodoma pale, ukienda kule kunaitwa kwenye kulikuwa kuwekwa ile ikulu ya rais
Huko set nini? I mean, State House.
Dodoma kule. Sasa unapata tu barabara tu iko fiti. Like unatoka pale kwetu mpakani unaingia hivi TZ. Unasema masisi nibaki huko ama nichukue citizenship ya huko. Man, unasikia tu inge Tanzania. Kitu ingine imenishangaza, eti Tanzania hakuna njaa sahii. Like life iko tu poa, watu walii njaa tena. Mama ame invest kwa biashara na hizi developments. But ukikuja Kenya, it is where we draw the line. Hamna kitu.
Hamna.
Sasa unapata ukipiga mahesabu ya ile salary ya teacher P1 ama yule wa JSS.
Wa JSS intern.
Mazee, hiyo pesa ni kidogo. Hiyo pesa ni kidogo sana.
Ni kidogo sana.
Sasa ile kitu mi naona ama ile kitu alionelea yule rich dad, akasema wacha mimi ni masomo siko smart, yani hayuko book smart, wacha niingie street. Akakuja street, akaanza business.
After nilisikia after 9 days ika collapse.
Hiyo biashara yake.
Hiyo biashara like kama kagrosa hivi kakuuzauza kaka collapse. Sikujua, lakini alikuwa anasema kuna ile BI triangle, like unafaa kusoma hiyo business venye utaihandle, alafu uone utaipanga.
Venye una run hiyo business.
Sasa yeye hakuwa na knowledge ya any kuhusu any entrepreneurial business. So akabidi ana learn from hizo setbacks, like venye alikuwa na ameanguka, amefall, ameenda tena. So yeye alikuwa na learn kupitia, unajua una learn through your mistakes, si ndio? Saa akaangalia what other entrepreneurs do, yeye naye ana copy from them. Like unaangalia mtu mwenye ako juu yako ni kitu gani anafanya na anafanya best, si kufanya tu, kufanya best, then una copy kutoka kwake yeye. So Rich Dad akaangalia ile life, akang'ang'ana tu, akacopy, akianguka akianguka, but one day alikuja na idea na hiyo idea ikafanya nini, ikakubali. Sahii unasikia like yeye ndo alikuwa the most billionaire, like alikuwa juu sana hiyo time yao sasa. Na katika hii life mi ningewaambia graduates wenye wanatoka hapa campus, msitegemee Wale wametoka tu hivi karibuni.
Wale wana graduate sahii. Wale wametoka kugraduate.
Kwanza nimesikia TSC, nimesikia tetesi kwamba wataongeza requirements za kukuwa mwalimu.
The requirements. Wale walikuwa wanategemea kuwa walimu.
Wale walikuwa wanategemea kuwa walimu, sahii unafaa ukuwe na, is it B minus kwa English and mathematics.
Mambo imeendelea kuchemka. B minus in both English and mathematics.
Wah, kumbavu zangu. Mimi hata hiyo English sikupata B minus. Hapo kwa maths ningekuwa nimefika.
Itabidi labda wafunzwe na ulimwengu.
Maths. Watafunzwa na ulimwengu.
Juu walimu hawatakuwa hiyo math itachuja watu wengi sana na English.
Wanafunzi tuko kwenye hatari ya kuwa watoto wetu watafunzwa na ulimwengu badala ya walimu.
Lessons za ulimwengu zitakuwa mingi.
Maana zitakuwa mingi kuliko hizi za nini. Hiyo si rahisi. Hiyo Kenya na Mao, hawaonani.
Hey.
Unapata hawezi balance, hawezi pata Mao apite na the same time apite English.
Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani.
Hawezi kuwa genius hiyo. Wakenya hawezi kuwa hivyo. Si hapo ni tayari naona disadvantage.
Hiyo ni very small part. Already it affect the
Kwanza mtu ametoka na degree ya arts. Huo mzee ako mahali pabaya. Sasa hii anafaa akimbilie arudi pale. Imagine arudi alipe tena pesa asome postgraduate diploma in education. Ndio aqualify akuwe mwalimu.
Mwalimu.
Alafu aende alipwe 17K as an internship.
Imagine the whole process, the whole process
Hiyo 100K ya kwenda kusomea PGD, postgraduate diploma in education, achukue tu hiyo 100K aende akainvest pale kwa biashara, huyu mtu atakuwa successful man. Si 100K naweza kui break down.
That's why tulianza na ile idea ya kusema at least graduates wenye wanatoka nje ya shule, wakitoka huku nje usitoke na ile mentality ya kukuwa employed.
Bana,
Utoke na ile mentality ya ukitoka huku nje unataka utafute kabiashara hivi, ufungue kabiashara.
kabiashara kiasi kakuwa kameshika.
Ukiamka asubuhi unajua nafaa kuenda hiyo place yangu nichangamke, nitafute ma customers, ni market my business so that usitegemee sana kuajiriwa.
Bana. Usitegemee sana kazi.
Naam.
Watu wana hustle bro. Let me tell you, watu wanapata tabu. Unapata msee amechapa 4 years, amegraduate, ako na papers, lakini hakuna kazi.
Definitely hiyo ndo reality kwa ground.
Reality.
Na once umegraduate sasa masomo ya shule ndo sasa unaanza masomo ya huko nje.
Yeah.
Huko nje sasa ndo unaanza.
Unaanza fresh.
Na mitihani ni mara mbili. Ukimaliza ya shule, usifikirie umemaliza ya huko nje.
Kuna mitihani ya maisha
Lazima pia ukuwe street smart, upite mitihani ya huko nje.
bana.
Naam.
Na wewe unaonaje hivi sasa kuhusiana na hii taifa letu la Kenya in terms of economic development?
Okay, kuhusiana na in terms of economic development, I think kitu imeturudisha nyuma kabisa ni we have the resources, but in terms of utilizing the resources ndo imekuwa shida.
Ndio imekuwa shida.
After allocation, pesa inakuwa kwa rogue leaders, the few ruling elites wanachukua hiyo pesa yote, inakuwa ya corruption.
In the few individuals wanaweka kwa mfuko. Yeah. Wanaweka kwa mfuko.
Every day tunaambiwa according to statistics we are losing around 2 to 3 billion per day.
Is it 2 billion? Is it a month per day?
Per day, yeah.
That's a lot of money.
That's a lot of money actually.
Yeah.
Nafaa wa utilize kama inaenda kwa development, ile tax tuko nayo already inatosha kudevelop the nation up to the next level.
Bana. Yeah.
Sidhani kama wangekuwa wanaongeza the level of tax.
Kitu nimesikia according to statistics wanasema Kenya ni tajiri sana.
True, that is true.
Lakini that's true, si ndio?
Yeah, tuko na pesa, like we can control both the East African countries. Tunaweza kuwa their nini, tunaweza kuwa sisi ndio mentor wao, and like pesa yenye tuko nayo, we can run Tanzania, we can run Somalia, we can run Rwanda, we can run Uganda, we can run Burundi. Hizo nchi, hata Burkina Faso nao wanakuwa nini, wanaongozwa na a military leader, Ibrahim Traore. So unamjua?
Naam.
Yeah, yeye ndo anawaongoza kwa sababu nchi ilikuwa katika hali ya kupotea.
Naam.
Kwa nini? So unapata Kenya ile pesa tu tuna collect from tax tunaweza It is enough to run this government.
It's enough. The money already is enough kurun government, unaona?
Yeah, it is enough to run this government. Yeah, true. Then tunaweza control economy ya Tanzania, ya Kenya, Uganda, Somalia, we can control.
But
Yeah, we are capable of that.
Naam.
But the problem is corruption, corruption, corruption. Isipoisha hatuendi mahali.
Naam. Ukweli ni kwamba unaweza pata sahi, for example, you are applying for a certain job, but without the funds ama without kupitia somebody who knows somebody in the office, you find that it's very difficult to secure that particular job because of the kind of corruption yenye tuko nayo in our political institutions.
Without the funds, without something in your pocket, in the office, Yenye tuko nayo. Usikii Kenya kama hadi una connection huwezi gongwa na gari.
Bila connections haiwezi. Hata hiyo kuna kitu inawezekana.
Haiwezi.
Sahii bila corruption hata, I mean, bila
Sasa unaenda kuongana 20K na ulipe 17K ya JSS. That's the highest level of madness.
Hey, tuko vibaya, tuko vibaya.
The highest level of madness.
Madness.
Yeah.
Naam.
So to the graduates, advice kwenu, start a business.
Naam. Ukuwe na business oriented mind.
Start hustling. Yeah, business oriented boy.
Yeah.
Yeah, kuwa na hiyo akili ya kufanya biashara.
Naam. Naam.
You can start at least, enda mjae kiasi, lipo ile 500, alafu ile 200 kula, 300 wekeza. Invest. Invest in your dreams.
Invest in your dreams, naam.
Yeah, now you have already invested in your education. You are capable, uko fiti. You have the skills, you have the knowledge, you have the skills. No, now you have to be competent enough to compete on the job market. Si ndio?
Definitely.
Yeah. So
Cha muhimu ni
anza mjae kiasi, save.
anza mapema, anza mapema.
Umesikia ile story ya Narendra Raval, Guru? Ulikuwa hapa? Oh, wewe ulikuwa umeenda kule kongamano la Kiswahili, si ndio?
Naam.
Sasa wacha nikuhadisie hii story. Kuna yule Narendra Raval anaitwa Guru, alikuja hapa Chuka University.
Naam.
So kulikuwa na public lecture. Mimi nikatake initiative nikasema, ai Dogo Mcoast, wacha ni attend public lecture ya Narendra Raval.
Akasemaje?
Hiyo ni ya kwanza yenye nimeattend hapa Chuka University.
Naam.
Yeah, very lucky. Nikapata some few ideas kutoka kwake.
So you are lucky enough to attend the public lecture.
Yeah, nilisoma vitu. Wacha nikwambie.
So apart from like unaweza tuambia, tuelezea maybe.
So unapata Narendra Raval, yeye he is an Indian guru. Ametoka kule India na amelelewa katika kijiji ambacho ni kijiji maskini sana. Kile kijiji kinaitwa Gujarat, a village in Gujarat, India. Yenye ndio huko India.
Huko India. Huko kwao.
You can search that village, Gujarat, India, Gujarat in India, that village. Like watu wao ni maskini, very poor. Yani poverty imewa hit, hakuna kitu wanafanya. So akaona kitu anaweza fanya, ana resources za kuelevate. First, kama we ni poor, you need to get something so that you can elevate yourself from the scratch, si ndio?
From the
Like wewe unataka kuanza business na hauna tunaita aje, hauna capital, so utaanza aje business? How in this earth, how? It is not possible, si ndio? So yeye akaamua kukuwa priest. Unasikia hiyo story?
For the first time.
For the first time.
Yani kujitoa kwa kufind.
Sijui aliforce issues, akakuwa priest ndo aokote sadaka. Akapata sadaka akasave. At the age of 17 years, Narendra Raval travels to Kenya. Alikuja Kenya.
Akakuja Kenya sasa.
Yeah, alikuja kama among the priest. So akakuja akafungua temple, akakuwa among the fathers pale kwa temple. So akaona life ya church inaweza mpea sadaka but haiwezi muinvestia mali kwingi. Then kuna watu wenye pia wanaona Raval anakuwa like, unajua ukikuwa church Kuna ile leadership fights, ndio? Ya kila mtu anataka uongozi juu anataka kuokota sadaka.
Sadaka.
Akajitoa, alipojitoa akakuja hapa Nairobi kwa street Gikomba. So akapata ana pesa, amekuja kwa street, ame rent kwa keja na ana dem hiyo time. Akakuwa anatoka asubuhi, unatoa wapi?
Sasa hiyo demu utoe wapi?
Room yenyewe ni ile tu umelala, lakini wacha tu
Ukigeuka hivi unafika kwa sufuria.
unafika kwa sufuria bana, kidogo uanguke kwa vikombe. Sasa unapata Raval akaishi kwa hiyo street akienda job. So anaenda job, anarudi, anatembea. Imagine Muhindi kutoka Gujarat anakuja huku na anatembea. So alipiga hiyo, akaona hezi, akakodisha baiskeli akaenda. So akawa ile pesa alikuwa akifanya kazi, sijui kama alifanya mjaejo, alikuwa sop sop sana. So akawa na save ile pesa, akasave ile pesa, then akaanza kufungua duka. Hizi maduka unajua anapenda kuuzauza.
Hey, hizi
Time aliuza duka akapata dem kutoka huko ni Central, ya Central huko. Akapata dem wa Murima mwenye anajua kuinvest.
Wa Mlima. Mademu wa Mlima.
Akapata dem wa Murima. So dem akamwonyesha kuweka pesa, wakafungua duka, wakawa wanapata faida. Wakiuza sales per day ilikuwanga 5000, wana save 1000 ambao ni profit, 4000 ni ile ya kununulia.
Ya ku restock.
Sawa? Yeah. So ya kurestock. So from the 5000 hiyo, from the 1000 walikuwa wanakula around 400, 600 wana save.
400.
Yeah, 600 wana save. But yeah, from the 1000.
From the 1000 now.
So una save 600, unakula 400 per day. See, it is enough for watu wawili, si ndio?
Imetosha at least kwa kata for food ya hiyo siku.
Imetosha. Yeah, ya hiyo siku. So wakafight hivyo, sijui ni for how long, but anasema alibidi akakuja akanunua nduthi, hii motorbike. Akakuja akaendesha hivi, sijui alipiga boda, sijui ni nini, akainvest, akaenda tena akanunua gari. Juu aliona akinunua pikipiki, akienda kwa nini walikuwa wanamsumbua, akanunua gari, akaanza kufanya industry, akainvest kwa industries. Like alikuwa na hizi industrial companies like the cement, unapata kama kuna Mombasa Cement. Sasa yeye akaeka yake ya steel ya kutengeza mabati na ya kutengeza saruji, hii simiti ya kujengea. So unapata msee akaanza kuajiri watu.
Kuemploy watu.
Yeah, alafu anasema aliajiri like 4000 workers. Kati yao 4000 workers wenye aliajiri hapa Kenya na wengine aliajiri nje, akapata kuna mtu amefanya course ya medics, amefanya medicine course, lakini hakuwa na kazi. So akamtrain akakuwa ka engineer, amesoma medicine lakini ametrain kama engineer, akafanya kazi ya pale kwa industry.
Engineer.
So unapata huyu mzee aliinvest, akasema akitembea na ile gari yake anapata hao makanjo hao manini kwa barabara au mamwera kanjo hao wanapelekana na yeye mbio, wanamsimamisha gari yake, sijui anaenda wapi. Akaamua kununua helicopter aone kama watamsimamisha kwa hewa. Huyu mzee alikuwa na kiburi.
Sasa akaamua anunue helicopter sasa.
Unapata niliweka video ingine kwa YouTube channel yangu, how to fly an aeroplane.
Naam.
Nilikuwa nataka nipande hiyo, lakini sasa guru alikuwa na walinzi, sikuweza kufikia. But one day tutafly inshallah.
Inshallah tutafly.
So life yake ilikuwa like anaelezea na pesa anapata anasaidia the less fortunate ama vulnerable, more so the women, the children in the society anasaidia. Unajua education is the key, eh? Yeah, education is the key. So yeye alikuwa anasaidia wale watoto in terms of education, nini kila kitu. Na I'm sure mwenye alikuwa pale alilearn something from the guru.
Naam.
Yeah, alilearn something.
Exactly. The story actually it is very inspiring na it can be a source of inspiration kwa wale wanataka at least we see the main idea inarudi pale pale kwa business.
Yeah. Yeah.
Business oriented mind. Tunaona watu kama hawa kina Guru wana rise up kukuwa very rich in Kenya.
Yeah. Bana, because of mind to mindset ya business.
Actually because of mindset. Kwa hivyo hata graduates ukitoka huko nje, embrace stories kama za kina Guru.
Yeah.
Naam.
Usikae tu hivi ukingoja kazi kulocate from where you are.
Usikae tu ungoje kuemployiwa, kukuwa employed.
Yeah.
Naam.
We hata ukiona maisha ni ngumu, kaa Dogo Mcoast, fungua YouTube channel na usonge mbele, si ndio?
Naam. Naam. Naam, pamoja. Naam.
Hii life si rahisi.
Naam.
Na any other ideas zenye mtu anaweza fuata?
Definitely maybe siwezi advise vijana waende kwa criminal activities. I can only advise them wa engage kwa hizi hustling opportunities.
Hustling opportunities.
Hustling opportunities ndogo ndogo.
Hata kama ni kwenda mjengo, but at least you can get A single coin yenye unaweza tumia per day, unaona, as you save ukingoja kufungua biashara yako.
Uko unapata kitu. Bana. Hadi mimi naona ni advice poa sana. Na hata kama ni kuuza maji, sio kweli tutakuwa magistrate.
Naam.
Uzauza tu at least.
Nikiuzauza maji huku nje, labda ni siku moja nitakuwa magistrate pia.
Itatokea. Itaomoka, itajipa tu hivyo.
Na dream yangu pia itaweza kufanyika.
Mi nafahamika Dogo Mcoast pale YouTube.
Naam,
Yeah, search Dogo Mcoast na subscribe tukisonga.
Subscribe, like and share.